Yes, alright. Hili ni swala la NECTA mwaka 2025, Paper 1. Lilikuwa swala la 9C. Ilikuwa inasema find the volume of the solid formed by revolving the region enclosed by the curve y is equal to x squared minus 4 and the x-axis. So revolved about the x-axis by 360 degrees. So let us determine kwanza hiyo region formed kwa kuchora hii curve y sawa na x squared minus 4 on the xy plane. Yeah, so this is the curve y is equal to x squared minus 4. So the region that is formed by this curve and the x-axis ni hii hapa. Red, eh? Nimeweka red. Okay, haina shida. Haya, hii hapa. Hii ndo region, eh? So hii curve tulioichora hapa, faida yake kubwa ni kutuonyesha kwamba kwenye x-axis curve yetu itaanzia at x sawa negative 2 mpaka at x sawa na 2. Kwa hiyo hii information itakuwa muhimu kwa sababu the volume of a figure of revolution is given by hii hapa v sawa na pi integrate y squared with respect to x from a to b. So kwa sababu ya integrating with respect to x, a itakuwa ni where the region starts at the x-axis ambayo ni negative 2, na b itakuwa where it ends ambayo ni 2. So amesema y squared, y yetu ndo ile curve x squared minus 4. Lakini kwa sababu amesema y squared, it means we have to square this. So when you squared x squared minus 4, you get x power 4 minus 8x squared plus 16. So the volume of the solid formed is just pi times the integral from negative 2 to 2 ya hiyo y squared with respect to x. So this is just a simple polynomial expression. You just integrate it kawaida. So integrate x power 4 unapata x power 5 over 5. Integrate x squared unapata x cube over 3. Integrate dx unapata x. Eh? So kuna hii pi hivyo. So step ya mwisho itakuwa kuingiza limits of integration. Kwa hiyo utaziingiza limits of integration. Kwa hiyo utakuja kupata ni 64 pi over 5 minus 128 pi over 3 plus 64 pi. So uki solve hiyo, jibu la mwisho utapata volume ni sawa na 512 pi over 15. Subscribe.